Ndani ya saa 7 maiti ipo nje. Mu alitoka kule kwa wagumu, tulishangaa alivukaje vukaje akaja akasimama kwenye ile maiti mbele. Padri akanambiaje? Akanambia huyu nafsi yake iko makaburini.
Iko wapi?
Makaburini. Kwa hiyo huyu yani kachinjwa, yani huyu kafanywa kama kuku, yani huyo hapo huyo umbile lake ambalo utakalomuona wewe hutoamini. Basi nikalala, kesho yake asubuhi ndo nikajikuta makaburini. Yani makaburi yako matatu pale pale jirani, moja la katikati ndo nikawa nimelala mimi. Ikifika saa 6 tu anacheka mpaka azana anapolia ndo analala.
Yaani anacheka tu bila sababu ya msingi.
Anacheka, yani anakopo mtu sio kawaida, yani anacheka, anafanya vitu, anarukaruka, saa nyingine anakupiga hivi anadai mtoke nje. Kufika Banana pale ndo akopo anaendesha pikipiki na msaidizi wake yuko nyuma. Alipofika pale akamwambiaje, endesha wewe, mimi mbele sioni.
Baba mtu huyo.
Baba mtu akachukua yule mvulana kuendesha, ndo pale pale akapata ajali. Nikasimama pale, madokta akanijitahidi kunitoa, lakini nikasema mimi sitoki. Nilipofika huku ndo shemeji yangu akanambiaje, kaka ameshafariki.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Maximum TV, ni kukaribisha tena kupitia Sad Moment ya Maximum TV. Ni mwendelezo tu wa kuzungumza na watu wengi ambao wanaonekana wana changamoto za hapa na pale ambazo kimsingi zinaweza kuwa na uhitaji wa msaada kama sio watu kujifunza kupitia changamoto hizo ambazo watu wengi wanaonekana kukutana nazo kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa hii leo hapa tupo na mama ambaye anaonekana amekutwa na changamoto nyingi kwenye vizazi vyake kwa maana ya watoto ambao amewazaa, lakini kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa leo kama sio limetusukuma kuja hapa ni kwa kijana wake ambaye anaonekana ana matatizo ya ulemavu, ulemavu ambao kaupata miaka 4 baada ya kuzaliwa, akiwa amezaliwa mzima kabisa. Lakini pia sio tu ulemavu, ulemavu ambao umepatikana kwenye mazingira ya utatanishi kama sio mazingara. Amejitahidi kufanya hapa na pale, lakini mwisho wa siku nisimalize vitu vyote ambavyo vinakwenda kugusa moja kwa moja hisia zako. Tupo hapa na mama, lakini pia mtoto mwenyewe hapa tuko naye. Mama anaweza kutuelekeza kuanzia mwanzo kabisa kabla huyu mtoto hajapatwa na hayo matatizo, labda kumzaa kwake, atupe story hiyo kiufupi. Pengine tuanzie hapo tujue kitu gani ambacho kimetufanya sisi kutusukuma hapa tuje kuzungumza naye. Mama, habari yako?
Salama.
Labda tuanze kwa majina.
Kwa jina naitwa Kulsum Mazongera, natokea Vingunguti.
Ndio. Ndio.
Changamoto yangu kuhusu mwanangu Mustafa. Mustafa nilimzaa akiwa mzima. Alipofika miaka 4, ghafla tu tulilala na babake, akawa anaonyesha kwenye pembe, ananiambia mama mdudu yule. Sisi tukadharau, tukampa maji akalala. Siku ya pili tena akasema hivyo, mama mdudu yule, tukadharau. Siku ya tatu akasema hivyo hivyo, tukadharau. Ilipofika siku ya 4, ya 5, ya 6, yule mtoto akaanza kukaa jalalani.
Kwa hiyo labda alianza kuambieni hizo kauli ambazo zilikuwa ni za utata akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Wakati huo, wakati mmelala ilikuwa ni nyakati za usiku?
Usiku kama saa 8 hivi, kuanzia saa 8 saa 6 ndo huwa anatamka kauli hiyo.
Usiku wa
Ananyanyuka tu anakurupuka kitandani anaonyesha kidole, mama mdudu yule. Sisi tunadharau, unamwambia baba yake huyu mtoto mbona hivyo? Anasema mpe maji alale kama siku 3 hivi. Ilipofika ya 4, ya 5, ya 6 yule mtoto akahaongei tena, akawa anakaa jalalani.
Kwenye hiyo miaka 4 yote, kwenye hiko kipindi cha nyuma hakuwahi kuwa na tatizo lolote ama hizo za kuamka usiku kuwa na anaonyesha iko kitu hakuwahi kukifanya kwenye miaka yote ya nyuma?
Alikuwa ni mzima kiasi kwamba hadi watu wakawa wanashangaa, alikuwa ni mzima. Kula anakula na akiwa na njaa anakuambia mama njaa, na kulani hakuwa na tatizo la aina yoyote. Na ndio maana hata alivyotamka vile tukawa hatushangai, tukajua labda mambo tu ya ndoto. Lakini kumbe ndo lilikuwa tatizo.
Ilikuwa tatizo.
Ndo akakata kabisa kuongea, akawa anakaa jalalani. Sasa vile ndo tukaanza kuhangaika hangaika, lakini baada ya kukaa jalalani hata ukiweka unga ndani hivi anakuja anachukua ule unga anabwia. Yaani akawa na mabadiliko hayo. Akawa ni mtu wa kujinyea, hadi chakula umfikirie huyu saizi ana njaa ndo umpe ale. Ile hali ikaendelea vile vile, tukawa tunahangaika kwa wataalamu. Sasa hapo hapo jirani kuna ifi yangu. Huyo ifi yangu huyo ana mtoto. Huyo mtoto wake sasa hivi kashafariki baada ya tukio hili hili. Kuna siku yule akawa amepandisha mashetani kule kwao, akatoka akanambiaje, mkwe mkwe, wewe unadharau eh? Huyo Mungu kuna kitu amemfanyia, wewe dharau tutamkosa, lakini sisi tukachukulia ile hali ya kawaida. Akaenda akaenda yule mtoto, na baada ya kutamka vile, badala ya miaka 2 mbele, yule mtoto ghafla tu akaanza kuumwa, eleweke anachoumwa nini.
Sasa huyu Mustafa baada ya kuanza kuwaeleza hivyo vitu ambavyo anaviona, kulikuwa na mabadiliko gani ya kwanza kabisa ambayo mlianza kuyaona kwa kijana wenu mkajua kwamba kwa sasa hali haiko vizuri kwa upande wake?
Vile anavyokaa jalalani anaweza akacheka, ikifika saa 6 tu anacheka mpaka azana anapolia ndo analala.
Yaani anacheka tu bila sababu ya msingi.
Anacheka, yani anakopo mtu sio kawaida, yani anacheka, anafanya vitu, analukaluka, saa nyingine anakupiga hivi anadai mtoke nje. Sasa ile hali ile tukasema hii sio ya kawaida, na tukampeleka hospitali, tukaenda mpaka Muhimbili. Tukafika kwa dokta Muhimbili, akamuingiza kwenye chumba cha kucheki kama akili zake ziko sawa au hayupo sawa, lakini ile mashine haikusoma.
Haikusoma kabisa mashine.
Haikusoma. Akachukuliwa mtoto mwingine akawekwa mashine ikawa inasoma. Akasemaje, wewe kwani kabila gani? Mimi Mzaramo. Basi uwezo ashakuzidi, rudini tu. Basi tukarudi, baba yake akasema ngoja nifanye harakati kwa sababu alikuwa fundi seremala. Niende kazini, kuna kazi ya anamalizia banana ya ujenzi. Akasema nikisharudi huku leo napata hela zangu leo, huyu tumpeleke Tanga, hili tatizo sio la hospitali, ikiwa dokta kashaongea vile. Nikamwambia sawa. Kweli kaenda, ilikuwa mwezi Ramadhani yo. Mara simu ikaita. Ilivyoita kanambiaje, umepika futari? Nikamwambia ndio nimepika futari. Akanambia nipo karibu hapa nakuja. Basi wakati anakuja kufika banana pale ndo akawa anaendesha pikipiki na msaidizi wake yuko nyuma. Alipofika pale akamwambiaje, endesha wewe, mimi mbele sioni.
Baba mtu huyo.
Baba mtu akachukua yule mvulana kuendesha, ndo pale pale akapata ajali. Sasa mimi nikakaa, mara kidogo shemeji yangu ndo kanipigia simu. Kanambia shemeji, kaka kapata ajali. Nikasema mbona nimeongea naye sasa hivi? Kweli ikabidi nitoke hapa mpaka Amana. Kuingia pale na kutambresi natoka napelekwa Muhimbili. Hapo. Basi nilipofika mpaka Muhimbili pale, mule chumba kile ambacho sio alipomweka mimi sikuweza kutoka. Nikamwambia we, mimi uliniahidi huyu mtoto nitamleaje?
Pole sana, pole sana.
Basi nikasimama pale, madokta akanijitahidi kunitoa, lakini nikasema mimi sitoki. Mimi mwanangu anaumwa na huyu ndo kashapata hela ili tumpeleke hospitali. Mimi nitamleaje mu na hali yangu ya maisha naijua mwenyewe. Basi nikakaa, ilivyofika asubuhi, kwa sababu alikopo macho tu yanaonekana macho tu, amemwekea mashine kote. Kichwa hiki ndo kiwa kimejaa. Basi ilipofika asubuhi shemeji yangu akanambia twende nyumbani ukabadilishe nguo, na wale madokta akanitoa. Nilipofika huku ndo shemeji yangu akanambiaje, kaka ameshafariki. Basi nikakaa, tumeenda kwenye msiba Mbagala kwa dadake. Tukifika kwenye msiba, siku ambayo ile ya msiba maiti iko mbele pale, wanamtafuta Mu hawamuoni. Mu kaenda kwenye jumba bovu hivi, akakaa kwenye lile jumba, akawa analia kukashika tama. Wakamchukua wakaenda naye mpaka kuzika. Lakini waliporudi kila mtu alitahayari, yani sehemu zote za tundu zao zilikuwa zinatoka damu.
Kwa ajali aliyoipata.
Ile sielewi kwa kweli, kwa sababu kama alikaa mpaka kwenye friji afu kafikia hatua hiyo, kila mtu alishangaa. Wakanawa mikono, basi tukarudi, maisha yakawa yanaendelea. Lakini maisha yanaendelea yenyewe tangia pale alipofariki, hakuna hata ndugu mmoja ambaye ananisaidia mimi mtoto. Ndo nikawa nahangaika naye kwa wataalamu, mara msikitini, mara kanisani. Akawa sasa imefikia hatua kila kitu hapo hapo, anajinyea, anajikojolea, na hadi ikifika hatua ujue kama huyu anataka kula. Saa nyingine anaweza kaenda chooni akakojoa kwenye kopo, akachukua ile mikojo akanywa. Nikawa nahangaika naye, nikaenda wapi Uhuru Mchanganyiko pale, nikasema mwanangu kashafikia kusoma, ngoja nimpeleke tu pale akasome pale, sikila mtoto yupo. Basi nilipofika pale nikawaelezea, akanambiaje huyo sisi hatuwezi kumchukua kwa sababu hata kwenda chooni hawezi kunawa mwenyewe, na hapa sisi hatuna wasaidizi. Basi imeshindikana, nikarudi naye nyumbani. Sijachoka, kuna mchezo nilikuwa nacheza huo, nikafikisha ule mchezo nicheza kama miezi 7, nikafikisha milioni 1. Nikasikia Dida anatangaza, anasema kuna mganga Bagamoyo anaitwa Kibatari, huyo ukienda mwanao lazima apone. Kweli akaenda mdogo wangu kwanza, nikasema nenda naye mimi huko unaendelee kuhangaika. Basi nikampa kiasi cha hela akaenda. Hapo kipindi hiko na mimba ambayo ya miezi 6. Sasa yule mganga kila akikaa, yule mdogo wangu anamwambiaje, dadangu mimi mjamzito huko hawezi kuja, mimi namtaka yeye huyo huyo haje huku akae na mtoto. Nikasema mimi anang'ang'ania mimi wa nini? Kweli nikaenda. Nilipofika mpaka kule, hali ya mwanangu ikawa bado ile ile, iko vile vile. Akasema wewe ndo unatakiwa ukae. Nikamwambia mimi siamini sana ushirikina, ila hapa nilipo ni mjamzito afu sijajifunga. Usijali mimi nitakufunga.
Ulikuwa miezi mingapi ujauzito wako?
Miezi 6. Sasa pale kuna mti mkubwa, sikio nikalala chali hivi nje kwa sababu wapo watu wengi.
Kwa mganga.
Nilivyoona nikasikia kitu kama kimefika tumboni tu.
Lakini nikadharau yale mapigo ya moyo, akafanyeje ya mtoto ya skini. Nikamwambia mdogo wangu, mbona mimi niko hivi? Akamfuata tena akamwambia huyu basi mfunge kutokana na mazingira yake, afu sasa hivi asikii mtoto akicheza ala nini tumboni, kwa sababu alikuwa mapacha kliniki, nilipoenda nikaambiwa mapacha. Basi nikalala, kesho yake asubuhi ndo nikajikuta makaburini. Yaani makaburi yako matatu pale pale jirani, moja la katikati ndo nikawa nimelala mimi. Nikakurupuka nikamuita mdogo wangu, kila mtu alishangaa. Au wewe utakuwa umetoka tu umeenda kulala pale? Nikamwambia haiwezekani. Ilipofika mchana azana saa 7 ile, tumbo likaanza kuniuma, najisikia kabisa kujifungua. Kiumbe kimoja kikatoka pale, yule yule mganga haraka haraka akachukua gari nikapeleka kule kule hospitali ya serikali. Wakaenda wakamtoa mtoto mwingine tumboni. Nikarudi pale nikiangalia mwanangu hajapona, hali iko vile vile. Nikamwambia mdogo wangu, hapa tujifungashe tu tuondoke nyumbani. Nikarudi nyumbani, hali ya mwanangu ikawa vile vile. Ndo tena mashehe wakawa wanamsaidia, wanamuombea, wanamuombea, wanamuombea. Ile hali ya kujisaidia akawa kaacha, na hali ya kujikojolea akawa kaacha.
Na hapo umesema mtoto mmoja kiumbe kikatoka kikapoteza maisha, lakini kingine kikawaiwa kwenda hospitali. Huyo mwingine
Yule mwingine hakuweza kutokea pale. Yaani alivyotoka yule, wale walijua ni kile kile tu kimoja, kwa sababu mimi nikupo sijielewi chochote.
kimoja
Nilivyofika kule, yule mganga akasemaje, huyu kaharibikiwa mimba, mtoto katokea kule. Wakanibonyeza akasema mbona kingine kipo humu, ndo akakitoa.
toa
Kwa hiyo ndo tulivyokaa pale tena kesho yake nikawa sielewi. Mwanangu sikio ndo kachukuliwa akaenda, sija kasema kuna dude hapa nyuma, ndo tunaenda kumtoa ile dude lenyewe. Lakini walimtoa mwanangu Mustafa.
ambaye mwanao Mustafa huyo hapa sasa.
Walimtoa akazimia ile siku, akaja kuzinduka kesho yake, hadi hapa akawa na bonge la dude hapa.
Alimtoa nani? Mganga mwingine.
Toa huyo mganga. Lakini baada ya kumtoa ile hali ikawa bado, siku hiyo kaingia chooni akawa ananawa kwenye sinki, choo cha sinki kile, yale anachukua ananawa mkononi. Nikasema mbona huyu hamna anachokifanya chochote, tuondoke, tushaliwa zile hela zote. Ndo tukarudi huku nyumbani. Basi nilivyorudi nyumbani nikawa nimekaa ndo katika kuhangaika kwa mashe, ile hali kidogo ikawa imepungua ya kujisaidia ile, kwa sababu kwa anajisaidia, anajikojolea kila kitu. Sasa hali ilichotokea ni usiku, kila ikifika saa 6 anacheka, analia, alafu anaomba atoke nje. Yaani anarukaruka mpaka atakapofika zana ile ndo analala hadi akiamka asubuhi kachoka. Na inafika asubuhi saa nyingine ukimwangalia mgongoni huku unakuta na mialama hivi. Yaani kama mtu alopigwa fimbo hivi. Kwa hiyo akikaa ni mtu analia, hata hapa akikaa ghafla tu anaweza kabadilika, analia, anarukaruka.
Kwa hiyo wakati huo tayari umeshapoteza watoto wawili wale mapacha.
Na nilivyorudi na nikakaa, kwa sababu kuna mwanangu badala ya huyo hapo, badala ya Mustafa kuna mwingine anafuatia. Alidumbukia tu kwenye uji naye akafariki.
Baada ya Mustafa huyo mwingine, baada ya mapacha wawili kwa bahati mbaya.
Baada ya huyo kufariki ndo hizo mapacha wawili. Kwa sasa hivi yuko Mustafa, yupo na huyo.
Na huyo ambaye ni wa mwisho. Kwa hiyo sasa labda baada ya hapo kaenda kwa mganga akatolewa kwa kitu ambacho alitolewa mgongoni, lakini bado hali ikawa ni vile vile, haikubadilika
Haijabadilika chochote mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Labda kwa sababu tunaamini sawa baba yake amefariki, lakini kuna ndugu ambao kwa upande wa baba yake msaada wao kuona labda hali yake inakwenda kupatiwa matibabu uko kwa namna gani?
Hakuna ndugu aina yoyote ambaye anamsaidia, na babake ndio yupo kiongozi kikubwa sana anawasaidia wao. Huyo ana kaka yake ambaye ni mvulana tu, wamezaliwa baba moja. Yaani huyo ndo anayejitahidi, anavaa nguo saa nyingine anamletea, ikifika sikukuu ndo yeye anatoa msaada, kama mama mnunulie hiki, yani ni peke yake anamsaidia, lakini ana familia kubwa sana. Wote wamemtenga, ikiwa baba yao kawalea na yeye ndo kawasaidia.
Sasa labda kwa kipindi hiki ambacho bado hali yake haijakaa vizuri, kuna vitu gani ambavyo anavifanya vinakuonyesha kabisa bado mazingara yanaendelea? Kwa sababu unasema kipindi hiko alikuwa anawaambia mdudu yule mdudu yule, mkawa mnaona kama kitu cha kawaida. Kwa sasa hivi hali ambayo anayo, vitu gani ambavyo anavifanya bado vinaendelea kuaminisha kwamba mazingara bado yanaendelea?
Ikifika saa 6 halali mpaka azana.
Saa 6 ya usiku
Anacheka tu, anadai mumtoe nje. Anacheka akiamua analia mpaka atakapofika azana ile saa 11 ndio yeye anapata usingizi.
na kuongea haongei kabisa.
Kuongea ongei.
Yaani mara ya mwisho labda kutamka neno ambalo linaeleweka ilikuwa ni lini?
Hiyo miaka 4.
Miaka 4.
Na siku ndo tukaendaga kwa padri, kwa nani, kwa mambo ya kanisani, tulienda Mbezi hiyo. Mbezi sijui Kimara, ndo ile padri tukaenda juu gorofani, ndo akaongea ongea akamwombea, akatamka maneno tu manne, baba, mama, kaka, dada, basi. Ndo mbele ya padri.
Alitamka mbele ya padri. Baada ya kutamka hayo maneno
Hakuongea tena.
kuongea tena, padri akawaambiaje?
Padri akanambiaje? Akanambia huyu nafsi yake iko makaburini.
Uko wapi?
Makaburini. Kwa hiyo huyu Yani kachinju, yani huyu kafanywa kama kuku, yani huyo hapo huyo umbile lake ambalo utakalomuona wewe hutoamini. Na kweli kuna kipindi mdogo wangu alimchukuaga akawa anakaa naye Chanika. Siku hiyo anakuja huko amepanda kwenye gari, lile gari watu wote walishuka, kila mtu akawa anapandisha. Hajaeleweka walikuwa wanamuonaje, hajaeleweka walikuwa wanamuona vipi.
Alipanda naye kwenye gari kwa maana daladala. Watu wakawa wanashuka tu wenyewe.
Watu wameshuka, kila mtu anapandisha.
Kwa sasa labda baada ya hapo ukaenda wewe kwa huyo mganga, umesema kwamba sawa kuna kitu alimtoa na alikufanikiwa. Jitihada nyingine zozote kuona labda unajitahidi kwenda hapa na pale kwenye hayo mazingara ambayo ya kutatanisha umezifanya kwa namna gani?
Kwa kweli tangia nitoke kule simwamini mganga wa aina yoyote katika maisha yangu, kwa sababu ile hela nilipata kwa shida hadi nikaipata. Ndo nikajaribu kwenda kwa Mwamposa. Mwamposa naye unaenda sawa, matibabu unayopata, ila mpaka umuone mwenyewe ufanye kazi. Sasa ile nauli ya kila siku kwenda kule na kurudi, kila siku kwenda kule, afu kuna chakula vile vile umnunulie, na kuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Na tayari umeshakata tamaa kuhusu, kwa sababu ulisema kuna kipindi fulani baada ya kuona umri wake kidogo unafaa kuanza shule, ukaenda shuleni lakini wakakwambia huyu bwana hawezi kufanya chochote, na ulishakata tamaa kuona labda anapata elimu ya aina yoyote kwa sababu kutoka.
Hajapata elimu ya aina yoyote ile, na nishakata tamaa mpaka sasa hivi.
Lakini kwa hivi sasa unaishi na mume mwingine ndio ambaye baba yake huyu mtoto wa mwisho ambaye tunamuona.
Ndio.
Yeye labda ushauri wake, labda anavyomuona kijana kama hivi, huwa anapenda kusema nini kuhusiana na inawezekana wewe umeshakata tamaa tayari kwa kumwamini mganga wote.
Yaani kuna
Baba yake ambaye ni mdogo kwa sasa hivi, yeye huwa anazungumza nini kuhusiana naye?
kwa kweli kwa kuhusu huyu mtoto, yani kiasi kwamba utakapojitolea kumsaidia basi tatizo ndio litakufikia wewe kama wewe. Alafu utakapopanga uwe na hela umhangaikie ile hela uipate. Kwa sababu kuna kipindi tulitoka na mtoto wa dada yangu Salama, siri siri, hakuna mtu aina yote alojua, ili twende kwa mtaalamu. Tukamchukua Mu tukaenda naye, lakini wakati tupo kwenye gari, ile gari ghafla tu likapata ajali. Mimi niliyekaa naye akafa na yeye aliyekaa naye karibu akafa.
Wakati mnaelekea?
Tunaelekea kwa mganga, yeye akaumia mguu, mimi nikaumia mkono. Nikamwambia sasa hapa salama, na safari ikaishia pale, tukarudi. Basi tangia siku hiyo sasa mtu hadi unaogopa.
Yaani kwa hiyo ukitaka tu kuonesha jitihada za kwenda kumfanyia matibabu kama ni kwa mganga, kuna hatari ambayo inatokea. Kwa hiyo ni kama inakukatisha tamaa.
Alafu yule ambaye alikuwa kaisiwa, yule ambaye huyo mtoto anani wa wifi, wa shangazi yake na huyo hapa ambaye naye aloumwa, ambaye aloniambia mimi mwanao amemloga, mimi nikawa sijazingatia ile alivyokuwa aongei, naye ameshafariki, lakini aliumwa ghafla akawa hawezi kufanya chochote. Walimpeleka hospitali akamwambia huyu hapa rudini naye nyumbani tu. Lakini yule bibi ambaye huyo shangazi yake, kwa sababu shangazi yake Mu kaolewa na mke mwenzie bi mdogo, mwenzie bi mkubwa. Siku alokufa yule bi mkubwa, Mu tulikopo tunakaa naye kule kwa wagumu kabla hatujaja hapa, ndani ya saa 7 maiti ipo nje. Mu alitoka kule kwa wagumu, tulishangaa alivukaje vukaje akaja akasimama kwenye ile maiti mbele.
Kweli?
Kila mtu alishangaa. Sasa kule nikawa napiga simu huku nasema mwanangu mimi simuoni, hadi msikitini wanatangaza. Lakini ghafla wifi akanambiaje, mbona huyo Mu yuko hapa na akasimamia kwenye maiti.
Maiti ya shangazi yake. Ilikuwa maiti ya,
Yaani huyo shangazi yake mkubwa ana rafiki yake ambaye wote ndo alishiriki kwenye kumloga huyu ambaye mwanae huyo wifi yangu ndo aliongea. Sasa rafiki yake ndo ambaye alifariki. Ambaye alikuwa nasemekana ndo mshirikina. Kwa hiyo alivyoenda tu akasimama pale, mashehe wote wakashangaa. Wifi akaja akamtoa Mu, ndo akanipigia simu, Mu kafika huku. Nikasema kafikaje fikaje kwa wagumu mbali, ukitoka hapa hadi huko pikipiki 1500.
lakini alitoka.
Lakini alitoka alifika hadi pale, na hiyo njia hakuwahi kutembea. Ndo kila mtu alishangaa hapo. Wakampa maji, nikaja nikamchukua mwanangu nikaondoka naye.
Hakuongea chochote.
Hajaongea kitu.
Pole sana.
Shapo.
Kwa yote kwa yote tunaamini una ndugu ambao pengine ungehitaji wawe na msaada wote kuhusiana na hili, labda kupitia kamera za Maximum TV kabla tujaenda kwa wadau wote. Inawezekana ukawa na neno gani kwa hao ndugu ambao pengine unaamini wanaweza kuwa na msaada wote kuhusiana na hizi ambazo wanazipitia kwa sasa?
Ndugu zangu mimi wananisaidia. Kama kwa mfano kwa upande wa pili, sio kwa shemeji zangu wala kwa wifi zangu.
Kwa upande wa pili.
Wao wanisaidii chochote, lakini ndugu zangu wananisaidia, wanaweza kakaa wakaleta unga wapo kula na Mu, ni msaada tosha ambao wananikumbuka mimi. Lakini sio upande kwa baba yake. Kwa baba yake ni mwanawe tu ambaye wa kwanza ni mtoto mdogo ndo anayemsaidia huyu. Lakini wakubwa wapo, na babake mdogo saa nyingine anapita hapo nje, hana habari saa nyingine hata ya kuja, au labda nimuone dirishani ndo nimuite nimwambie we Ali ambaye alilelewa na baba yake huyu, na mimi mwenyewe nashuhudia nampikia chakula mpaka anapata kazi mpaka anaoa. Lakini leo hii kwa kuwa mlemavu Hawamuhitaji.
Lakini kabla ya ulemavu au wakati uhai wa mzee baba yake walikuwa na mahusiano mazuri tu kati yao na
Mazuri hadi mama yake na huyo shemeji yangu kaenda kumjengea nyumba Kibaha.
kwa hiyo
Ikiwa yeye mama yake kafa, baba yake kafa, kwa sababu mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo.
lakini hapo umeeleza umepoteza watoto watatu. Hawa wawili tayari tumejua kutokana na mazingira kama yale wakati ukiwa mjamzito, lakini kuna huyu mmoja pia ni kama kufariki kwake mazingira kama hayajaeleweka hivi. Ilikuwaje? Labda kwa urefu kidogo tujue, ulipatwa na changamoto gani kabla ya kupatwa na umri?
Siku hiyo napika ugali, mwanangu alinyolewa na babake, tukopo na dada yangu alikopo kitandani, lakini ghafla tu simu yangu iliita, nitoke nikachukue simu kabatini, yule mtoto ndo alipoingia kwenye jungu la uji.
Jungu la uji.
Jungu la uji.
Yaani aliingia mzima mzima au aliweka kichwa?
Aliingia upande wa huku, upande mmoja hivi. Ndo tukamchukua mpaka kwa Mlawa, kwa Mlawa akasema huyu hali yake sio nzuri, mpelekeni Amana. Tulipofika Amana nikaenda Muhimbili. Ilikuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, siku ambayo yule mwanangu anafariki, mapaka walilia. Wakampeleka kule ICU, akasema mwanao huko anasumbua, inatakiwa mlete mamake huku. Nikatolewa mimi nikapelekwa kule. Nilipofika tu ndo nilishuhudia mwanangu anapofariki.
Yaani wakati yupo hospitali Muhimbili mapaka wakawa wanatoa sauti wanalia yani. Kwa baada ya hapo ndio kawa mwisho wake.
Ndo mwisho wake. Lakini wale walinifuata akasema huko haruhusiwi mtu. Kwa hiyo kama anaweza kujikaza mama yake, huyu mtoto anamuita mama yake. Nikatoka, nilipofika pale akaniita mama mama, mara ndo akatoa pumzi ya mwisho, ile mashine ikaanza kulia, wakanitoa nje. Lakini pia namshukuru Kumbilamoto ambaye ni meya wetu. Ile maiti ilizuiliwa Muhimbili mpaka ipatikane 600,000. Nikiangalia mimi hela nilizochangiwa na marafiki zangu zikafikia kama mmoja hapo wapo wote ndio walichanga michango, ikafikia kama 200,000. Haikutosheleza. Kwa hiyo kafika hadi kesho ile maiti hakutaka kuitoa. Na rafiki yangu mwingine ambaye mama mwenyekiti wetu. Kwa hiyo akaenda mpaka akamuelezea, akamfuata yule Kumbilamoto, akaenda akaifuata ile maiti, kwa kweli kanisaidia. Akaja mpaka hapa, wakamchukua mwanangu, wakaenda kumzika, yule baba kaondoka. Kanisaidia sana yule baba.
Pole sana. Sasa labda tukirudi kwa ndugu yetu Mustafa, sawa aongei, lakini inawezekana kuna baadhi ya ndugu ambao wakiwaona najua kwamba hawa ni ndugu zangu.
Ni huyo tu aili. Akimuona tu anashangilia kwa sababu ni mtu wa karibu, anakuja anamnyoa mwili mzima, anaenda kule chooni anamsafisha, anambadilisha nguo. Yaani huyo akimuona kokote ndo ambaye anampenda sana.
Kwa sasa hapa alipo ni kitu gani ambacho hawezi kufanya mpaka umsaidie? Kwa sababu inawezekana kadri siku zinavyozidi kwenda kuna vitu vinabadilika au vinapungua. Kwa sasa hapa alipo, umri ambao anao, ni vitu gani ambavyo hawezi kuvifanya mpaka apate usaidizi kama mzazi?
Hawezi chochote. Chooni akienda tu anajisaidia mwenyewe, ananawa na mikono hii anajimwagia, lakini hawezi kufua wala nini. Ila sasa hivi nguvu za mikono zile anazo na kwa ajili ya kula, lakini akishika kitu kufanya hivi hawezi.
Lakini kula mwenyewe kwa vile mikono ile anaweza kula mpaka umlishe.
Anakula ila anatumia muda mrefu, anaweza akala hata masaa mawili.
Sawa, labda tukielekea kumalizia malizia, tunaamini Maximum TV ni familia na hiki ambacho umekizungumza ni changamoto kubwa. Bila shaka unaweza kuhitaji kama ni ushauri, kama sio usaidizi wowote kuhusiana na hizi changamoto ambazo unazipitia. Kwa kauli yako, labda kwa watazamaji ambao wanatufuatilia, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na usaidizi, kama sio ushauri moja kwa moja ambao ungehitaji kuupata kupitia changamoto ambayo anapitia ndugu yetu Mustafa?
Usaidizi mwanangu, tuarudi kwenye yale ya kawaida kama inawezekana, wanisaidie. Na kuhusu pia, kwa sasa nimeamini ushirikina upo, ila waponyaji wa ushirikina ni wachache sana, wengi ni waongo.
Sio kwamba hujapata ambaye anaweza kulitibu hilo tatizo, inawezekana waongo wapo na wakweli pia wapo.
Nimehangaika ila sijabahatika, na nimepoteza hela nyingi hadi nimekata tamaa kwa sasa.
Kwa sasa umekata tamaa ama ule uwezo wa kwenda kwenye sehemu mbalimbali umeonekana umekuwa mdogo
Yaani nimekata tamaa ya mwanangu kutokupona tena, na pia nimekata tamaa kufuatilia tena hilo swala.
kutokana na hizo changamoto ambazo umeonekana kuzipitia. Kila unapojitahidi kufanya jitihada za kuweza kumfanya awe mzima, changamoto zinakuwa kubwa sana.
Ndio.
Basi pole sana.
Chapo.
Mtazamaji wa Maximum TV, kama ambavyo umemsikia huyo mama ameelezea changamoto ambazo anapitia kwa mwanawe huyu Mustafa ambaye kwa sasa ana umri wa miaka
15.
15, lakini kaipata hiyo changamoto akiwa na miaka 4.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo kama ambavyo unaona ni muda mrefu sana, na ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa mzima, hana changamoto yoyote, lakini pia mazingira ambayo alipata hizo changamoto za ulemavu kama ambavyo ameelezea hapo zinasikitisha, lakini pia zinatatanisha, na jitihada zote ambazo alikuwa anazifanya ili kuhakikisha mwanawe anakuwa kwenye hali ya kawaida, ndio balaa zikawa zinazidi kuongezeka zikasababisha mpaka apoteze watoto ambao alijifungua kwenye muda ambao sio sahihi. Ametueleza hapa alijifungua akiwa na miezi 6, muda ambao sio sahihi kwa mama kuweza kujifungua, lakini kadri ambavyo anaonyesha jitihada za kuona namna gani anarudisha hali ya mwanawe vizuri, bado kwenye hizo safari kuna kuwa na mitihani mpaka kuleta matatizo mengine ambayo yanamfanya kama akate tamaa. Lakini wewe kama mtazamaji wa Maximum TV, tunaamini kunaweza kuwa na usaidizi wa tofauti tofauti, kama ni ushauri ama ni wa moja kwa moja kuona namna gani pengine hiki ambacho anapitia kuweza kupatiwa ufafanuzi. Tunaamini Maximum TV kupitia Sad Moment ni kama familia, na familia yetu tumekuwa tukisaidiana kwenye mambo tofauti tofauti, zikiwemo changamoto kama hizi ambazo wanaonekana kukutana nazo watu mbalimbali kwenye jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo bila shaka umesikia, kama utakuwa umeguswa na lolote bila shaka anaweza kututajia hapa namba yake ya simu. Kama unaweza kuwa na usaidizi wa aina yoyote ambao unaweza kufanya hali ya ndugu yetu irudi, basi mnaweza kuwasiliana ama tunaweza kuwasiliana na namba hii ambayo hapa tunakwenda kutajiwa. Zipo kichwani? Njoo tutajie namba mjomba. Tajie namba ya simu ambayo itatumika kufanya usaidizi huu wa hiki ambacho ndugu yetu anapitia changamoto yake.
06 74 93 10 74.
Rudia tena.
06 74 93 10 74.
Na hizo ni namba za simu ambazo zinaweza kurahisisha zaidi mawasiliano ya Mama Mustafa hapa, lakini pia kama kuna usaidizi wowote, kama kuna msaada wowote ambao mnaweza kutoa, basi inaweza kuwa ndio namba ambayo itakwenda kurahisisha kila kitu. Mimi niseme tu mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, kila kitu kimewekwa wazi. Jambo pekee ambalo linasubiriwa ni wewe mtazamaji kuwa na mwitikio gani kwenye hiki ambacho tumekizungumza. Kinasikitisha sana, kina majonzi, kina mazingira ya kutatanishi, lakini tunaamini hakuna kitu ambacho kinawezekana kwenye dunia ya leo. Mungu yupo, lakini pia sisi kuishi kama familia ndio kitu ambacho kinasaidia kurahisisha kama sio kufanikisha matatizo mengi sana ya watu ambao tunazungumza nao. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni Sad Moment ya Maximum TV. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.